Naam, karibu tena kwenye Ukumbi. Tunaendelea na mada yetu ya leo. Davis, hakuna taifa linalokosa mikopo, isipokuwa kuna mataifa ambayo sasa hivi yanajigamba kwamba yamemaliza mikopo na mashirika mengine. Lakini hilo halimaanishi kwamba hawawezi kukopa, kwa sababu itategemea pesa ambazo serikali inakusanya kutoka kwa wananchi kama kodi ili iweze kutekeleza miradi. Sasa swali la kujiuliza ni Kenya tumefikia wapi katika masuala ya mikopo? Tuna uwezo wa kukopa zaidi? Kitu gani kinachotuzuia? Masharti gani yaliyopo kwa sasa hivi?
Asante. Ningependa kwanza kusema kwa nini watu hujikuta katika mambo ya mikopo na sasa serikali. Serikali hutegemea kuchukua taxes kwa watu ili kufanya maendeleo. Hizi taxes huwa haziji zote kwa mpigo. Tukisema kwamba ni mwaka huu tunaanza kuendesha serikali, zile pesa zote serikali inasema inakusanya 2.5 trillion haziji zote tarehe 1 mwezi wa 7. Huwa za kusanywa polepole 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 mwaka mzima. Lakini sasa tukianza mwaka tayari kuna majukumu ambayo yanataka lump sum. Sasa hapo ndio inabidi chukua pesa mahali, fanya maendeleo, kisha lipa zile zinavyokuja. Ushaona? Kwa hivyo mikopo ni lazima, hatuwezi toroka. La pili ni kwamba mikopo ukikompea sasa kama Afrika hii, ukiangalia zile chumi kubwa kubwa, kama South Africa, ile ratio yao ya GDP kwa deni lao ni karibu 70% na kitu. Ukiangalia ule uchumi mkubwa kabisa duniani wa Amerika, deni lao ukikompea na GDP ni more than 100%. Sisi Kenya sasa tumefika almost 60%. Lakini ukiangalia sana vile tunavyoongea ni kwamba kwa sheria tulikuwa tumejiwekea kiwango cha 55% kama limit. Kwa hivyo kisheria tuko juu ya ile limit ambayo tulikuwa tumejiwekea. Lakini swali ni je, tunaweza kuchukua mikopo zaidi? Na swali na jibu langu kwa hiyo ni ndio, tuko na uwezo. Kwa sababu ukiangalia leo zile treasury bills na treasury bonds zinakuwa oversubscribed. Hii Talanta bond ya juzi watu wameongea mambo mengi. Walifungua tu kama wiki mbili tatu na hizo 45 billion wakakusanya. Leo serikali ikienda kule nje iitishe Eurobond, wanapata pesa nyingi kushinda vile wameitisha. Hiyo inasema nini? Ya kwamba wale watu tunaita wawekezaji, na sijui hao watu wanakaa namna gani lakini hawa ni watu ambao wamebobea katika mambo ya pesa, kuangalia pale pesa zao zinakwenda. Hawa wawekezaji local na international wako na imani kubwa na uchumi wa Kenya kwamba tunaweza kulipa.
Hapo kwenye imani ndio kidogo nina shauku.
Ngoja.
Kama layman nataka niulize hivi, tunampa imani gani mwekezaji wa nje ambaye anataka kukopesha taifa hili ikiwa hatuwezi kukusanya bilioni 5, bilioni 11 kutoka kwa Mkenya?
Sasa komenti yangu ni kwamba imani inapimwa na matendo. Sasa kama tumeitisha, umefungua mkono unasema unataka pesa na mwekezaji anakupa pesa, ni kumaanisha ako na imani na wewe, amekupatia pesa. Sawa. Sasa shida ile iko na ni shida mbili tu, siasa na ufisadi, ndio ambayo inatusumbua sana kwa nchi. Sababu unaweza kuta labda Mheshimiwa Ruto kiongozi wetu ako na nia nzuri ya kufanya mradi fulani, sio? Akisema anatafuta zile pesa, wakati wa implementation ndio kunakuwa na shida. Hapo ni ufisadi umeingia, sababu pesa zilikuja zifanye kazi fulani na hazifanyi. Sasa katika lile deni letu la kitambo, na umeona kuna commission mingi zinajaribu kutengezwa nini na nini, ili watu waweze kutathmini hizi pesa ambazo tumekopeshwa mpaka mambo ya 11 trillion zilitumika wapi. Mpaka leo ukiuliza hata maafisa wa serikali ni ngumu kukuambia vile inavyowezekana. Sasa hawa wawekezaji nao wamekuwa wajanja. Sasa ndo tunaona tumeweza kuingia mambo ya PPP, mambo ya securitization, mambo hayo ambayo sasa mkopo ukija lazima ujulikane umeenda wapi. Unaona? Sasa wale wawekezaji wa Talanta wanajua hizi pesa zilikuja ziko hapa kwa Talanta.
Wale ambao watafanya labda hiyo barabara ya Rironi hiyo almost 170 billion itakuwa the same structure. Pesa zikija zitajulikana zilifanya barabara hii. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba going forward tuende sana sana kwa mambo ya PPP na hiyo mambo ya securitization, kwa sababu transparency itakuwa, accountability iko, na tutajua hizo pesa zimeenda wapi. Kihistoria lazima sasa tutafute madaktari waende wafanye forensics, watuambie hizi pesa zilienda wapi. Lakini deni tuchukue, lakini we make sure that inatumika kwa yale makisio ambayo yalikuwa yamepangwa.
Daktari, tofauti na mtu wa kawaida, ukienda kuchukua deni ama mkopo, huwa kawaida umezingatia waenda kufanya nini? Shughuli za kibiashara, shughuli za uwekezaji mahali ambapo pesa zitarudi. Ikiwa bahati mbaya upoteze, utajikakamua, uwekeze tena ili zirudi. Kwa bahati mbaya au nzuri, inakuwa tofauti kwa serikali. Kwa mtazamaji asiyejua ni kwa nini? Kwa sababu saa nyingine tunazungumziwa kuhusu madeni na mikopo inayokwenda katika miradi ambayo moja kwa moja haitaleta mapato kwa serikali, na ipo miradi kama hiyo.
Vile ambao mtu akienda bank aseme kwamba nina project fulani na ningependa kuchukua pesa fulani ndio niende nitimize hiyo project ifanyike, ndiye serikali hutumia. Mtaalam atakuambia kwamba hakuna mtu anapeana pesa bila kukuwa na master plan yake, bila kukuwa na proposal yake na vile itatumika. Lakini kwa serikali, kwa sababu wakati watapata pesa priority inabadilika, pia wanawekewa clause ya huko chini, kwa vile sio mtu individual na si grant. Unajua grant iko na restriction yake, lakini ukikopa pesa unaweza kutumia vile unataka baada ya kupata ile pesa, lakini jinsi ya kupata hiyo pesa lazima ijulikane hiyo pesa inatoka na inaenda wapi. Ya pili ni kwamba utakuta wakati ambao pesa imeingia kwa account, huwa watu hufikiria tofauti kuliko wakati hiyo pesa haipo. Wakati hiyo pesa hakuna, usually mtu anafikiria straight, lakini ile pesa bilioni 20 imekuja kwa account, mtu anafikiria wazi mwingine. Zingine anaanza kupanga mipango ambaye haikukua. Hata mishahara tukipata tunapatanga hiyo mawazo, na hiyo mawazo inakuanga kwa kila mtu ambaye anaweza akatumia pesa fulani ikifika kwake bila kuuliza mwingine. Kwa hivyo serikali wako na uwezo ya kupata ile pesa mara tu ikitoka kwa dona imepewa. Lakini ile shida ambaye iko ni kwamba kwa desturi ya serikali ama kwa jinsi ambaye mali ambaye inatumika kwa umma inafaa ipitie kwa sheria yetu, ipitie desturi ambaye kwa wananchi wanajua hiyo pesa inachukuliwa ni ya nini, wanajua, wame-identify ama assessment imefanywa kwa hiyo project fulani, na tunajua kwamba progress ya hiyo project baada ya pesa kupatwa pia wananchi wanafaa kujua. Lakini Kenya sisi kawaida sheria yetu inakuanga kwa shelf. Sisi tunatumia sheria zingine. Utakuta macommissions mingi hata saizi wanapigania kitu ambaye kisheria haikubaliki. Kwa hivyo mi naona si hoja kuchukua pesa, lakini hoja ni hiyo pesa hutumika vile inafaa, na ni nani ndio anaangalia hiyo oversight? Who does actually oversight on the loan ile ambayo tunachukua, ambayo tuna represent wananchi? Kwa sababu loan wewe ukichukua kwa executive, saa hiyo ukiwa executive, sio wewe utakuja kulipa. Wale wanalipa ni wananchi wa kawaida. Kwa hivyo accountability lies with the citizens. Kama hiyo process haijafanywa, bunge hawajui ambayo ni representatives wa wananchi wa kawaida. Kila wakati utakuta Auditor General ambaye ni representative ya wananchi kawaida kwa utumishi wa mali ya rasilimali ya serikali haifuatiliwi, basi hiyo shida haitaisha. Ya mwisho, mimi naona hata deni tukichukua, sidhani kama tunaweza kujaza ile pengo ambayo tunafikiria itaijaza. Kwa sababu kwa nini tusiangalie pesa ambayo inapotea? Kwa mfano, Kenya Manufacturers Association of Kenya wameestimate kwa siku ni 1.9 billion ndio inapotea kwa siku hapa Kenya kwa corruption. Na hiyo ni within the government system, sio ile nje ambayo watu wanatumika kibaya. Utakuta Auditor General alisema ni 1.69 according to his ile audit yake ya 2023 2024, alisema ni 1.69 billion kwa kila siku inapotea. EACC wamesema 1.9 billion, lakini other human right watchdogs wanasema is over 2.6 billion ambaye Wakenya wanapoteza kwa corruption kwa ile pesa yao tu. Kwa hivyo ukihesabu hiyo pesa ni nusu, more than nusu trilioni, yani 689 billion Kenya shilling annually ndio tunapoteza, na budget yetu ni 4 trillion. So ukiangalia hiyo hisabu, hiyo ni ile ambayo inajulikana, ile ambayo hatuijui haijulikani.
Haijulikani.
Na ukiongeza ile misuse ambaye tukienda mahali unaona lavish life. Juzi wakati wa vijana wetu walikuwa wamepigana na wakileta vita ile ya Gen Z, walikuwa wanasema tunataka hii pesa ambaye mtu mmoja anajienjoy naye awachane naye, hiyo pesa itumike kwa vile inafaa. Muachane na kukimbizana na magari 20 mkiwa mnataka kuenda from point moja mpaka point nyingine, na hizo magari zote zinatumia rasilimali ya serikali. Kwa hivyo kama corruption itaangaliwa vizuri, kama public oversight mandate ita operationaliziwa na parliamentarians ambayo tulipatia hawa kazi ya kuangalia hii kazi waanze kufanya hiyo kazi bila kuangalia tofauti ambaye vile wanachukua pesa na wanaanza kuona kwamba ni muhimu wachukue individually pesa wapatiwe ndio wapitishe vitu kuliko kuangalia jukumu yao ambayo ilipeleka hao huko, basi hii shida yetu haitaisha. Na kukopa pesa si hoja, lakini kutumia hiyo pesa vile inafaa ndiyo ile hoja ambayo inatusumbua hapa.
Nerima, nirejee kwako kuhusiana na Hustler Fund. Baada ya kufanya utafiti, kutoa ripoti leo, kuna mapendekezo yote mmetoa ya kuweza kutoa mwongozo wa mapengo yanaweza kuzibwa vipi ili serikali isiende kuendelea kupoteza pesa kama inavyopoteza kwa sasa hivi?
Ndio Nimrod, ni vizuri tujue ya kwamba tukizungumzia Hustler Fund sio tu ati hiyo ndio fund peke yake ambayo iko serikali ya Kenya inatekeleza ili kuweza kumsaidia mwananchi wa kawaida na mabiashara kujikimu. Kumekuwa na funds nyingi hapa Kenya. Tukizungumzia financial inclusion imekuwa zaidi ya miaka 20, na pia kuna zile legal frameworks kama Public Finance Management Act ina support, inapatiana hiyo fursa ziweze kuja kwa wingi. So kwa mfano tuko na hii ambayo inaitwa Women Enterprise Fund ambayo sana sana inasaidia wanawake wapate kujiendeleza kibiashara wakiwa katika vikundi. Pia tuko na hii ambayo tunaita Youth Enterprise Development Fund ambayo ililetwa ili kusaidia ajira na makundi ya vijana wapate pia kupata hizi mikopo na kujiendelesha katika biashara zao.
Ya makundi na makundi maalum.
Na in 2014 pia tukakuwa na Uwezo Fund ambayo ndio inaitwa AGPO. Sasa hiyo ikasaidia wanawake, vijana na pia watu ambao wanaishi na ulemavu wapate kupata mikopo ili kujiendeleza. Then sasa in 2022 tukakuwa na Hustler Fund ambayo ilipokuja ilikuwa ni iwasaidie wale ambao labda hawako katika ile bracket. But ukiangalia kwa kina ni kile ambacho tunaita duplication, kwa sababu kile ambacho Hustler Fund inafanya ndio ambayo Uwezo Fund inafanya, ndio ambayo Youth Enterprise Development Fund inafanya, pia ndio ambayo Women Empowerment Fund inafanya. So na tukaona ya kwamba mwaka huu Januari, wakati ambapo kulikuwa na ile cabinet secretaries meeting kule Kakamega, kukakuwa na ile legal notice ilitolewa Januari, wakasema ya kwamba hizi funds zote zipate kuwekwa kwa pamoja, kujumuishwa. Lakini walipopatiana hiyo order walisema Hustler Fund. Hustler Fund haikuwekwa kama mojawapo wa zile funds za kujumuishwa. So swali ikakuwa kwa nini? Na ndio kwa sababu unaona wengi wanasema kwa sababu it's a political initiative. Sasa hiyo iliwachwa kando, lakini hizi zote zimejumuisha. Na jinsi ambavyo tumeona huu utafiti umetuonyesha kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinapotea zaidi ya bilioni 10 zimeenda, lakini hawawezi kuzi repayment ni kama haitafanyika. Na kulingana na zile ripoti za Auditor General, kuna hata zile funds ambazo zishafungwa tayari, kumaanisha hao sasa ni kama written off.
Hizo tumepoteza, tunataka zingine zaidi ili tupate kuweka katika hii fund. So katika ile conclusion yetu tunasema kwa kimombo hii Hustler Fund is a sinkhole. Imepoteza pesa nyingi na ile default rate iko at 68.3%. In terms of loss it's at 71%. Kwa sababu utapata government ina borrow at what rate? Rate ya government kuborrow iko juu sana, lakini ukiangalia Hustler Fund rate yake is at 8% na nyinyi mumeenda kukopa kwa rate ya juu sana. Ukiangalia operational fund, just operations iko almost at 3%. Yeah. Ukiangalia default rate we are talking about 68.3%. Ukifanya hii yote kwa jumla unafata the loss is at 71%. Kumaanisha hii Hustler Fund haiwezi kujisustain, sustainability yake iko questionable. Kwa hivyo tume conclude ya kwamba Hustler Fund iondolewe na hizo pesa zipelekwe katika zile funds ambazo zimejumuisha, ambayo kuna Uwezo Fund, kuna Youth Enterprise Fund, Development Fund na Women Enterprise Fund.
Kwa sababu umesema ni jambo la kisiasa, naona ni kama itakuwa ni usiku na mchana kutekeleza swali hilo, lakini kwa jibu la ndio au la, ingekuwa hii Hustler Fund ni biashara ya mtu wa kibinafsi, ingekuwa imekufa sasa hivi ama ingekuwa inaendelea?
Ingekufa. Hata ingezaliwa. Hata ingezaliwa.
Haya, mtazamaji, hebu tusikize kauli za wananchi pia kutoka maeneo tofauti wakichangia mada yetu ya leo kuhusiana na uchumi na madeni ya taifa.
Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa ya kuongea na wananchi kuhusu mada ya leo ya uchumi na madeni. Wacha tusikie wanayapi katika hii mada. Karibu nianze na jina.
Kwa majina naitwa Moses kutoka Machakos Town, na kwa maoni yangu uchumi wa Kenya unaendelea kuharibika siku kwa ingine na ingine. Kwa nini? Tumekopa sana na madeni ambayo tumekopa hatuoni hata ile kazi wanafanya. Kutoka hapo kwa madeni, cha pili ni kwamba hii nchi kuishi kwa maisha ya leo, maisha yameenda juu sana. Kwa nini? Unaenda kwa duka unapata vitu tulikuwa tunanunua kwa pesa kidogo, imeongezwa ile ada iko juu ili iende kwa ushuru, na maisha inaendelea kuwa magumu kwa ule mwananchi wa kawaida. Ile ingine, hii mikopo tunakopa kama nchi, hatuoni mahali pesa inaenda, tunaambiwa inafanya inafanya. Chenye tumeona ni stadium. Stadium si wadhi ile mikopo tumekopa. Naomba kwa angalau rais utushukishie uchumi, at least tukue tunaweza ishi. Asante.
Karibu nianze na majina na utupe maoni yako.
Kwa majina ni Robert Wambua. And what I want to say is that the economy of this nation is in a very serious, pathetic situation. And kila mtu katika hii nchi ana struggle, apart from the few who are working with this current regime. Kila mtu ukienda kwa biashara, the businesses are struggling. Everybody, the parents are struggling. Hakuna mtu sahi anasikia maisha ikiwa rahisi. Na kwa nini hizi vitu zinafanyika? This is because the current regime does not listen to the people. Wangekuwa wanasikiza even the advice that have been given by the experts, hii nchi economy ingefika mahali imefika. Let's go to the mambo ya madeni. Mambo ya madeni katika hii taifa imekuwa kitu inasumbua sana, kwa sababu sasa hawa watu wamekopa pesa ile ionekani kwa maisha ya mwananchi. We are not feeling the impact of those hiyo pesa inakopwa. Na hii ni mistake ya our members of parliament who are not serious with what they are doing. Wanakubali ceiling debt inaenda juu na hiyo kitu inakuwa ni kitu inasumbua mwananchi. Kwa hivyo at the moment what I can say, this nation is in a very bad situation.
Na hizo ni hisia kutoka kwa wananchi kutoka kaunti la Machakos ambao wengi wanasema Kenya imedaiwa sana na serikali inafaa kuangalia nini inafaa kufanywa ili madeni yapunguzwe. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Uimarishaji wa uchumi kupitia kilimo, viwanda pamoja na uchumi samawati ni moja kati ya hoja ambazo zilitiliwa mkazo sana na serikali ya Kenya Kwanza wakati ule wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na kufikia sasa hali ikoje? Uchumi umeimarika? Niko hapa na baadhi tu ya wakazi wa kaunti ya Bomet ambao wako tayari kuchangia kwenye mada yetu ya leo, ambapo tunazungumzia kuhusiana na hali ya uchumi pamoja na madeni ya taifa.
Tunafanya kazi ambayo inatulisha na inatusomesha watoto, lakini ya kwamba ukiona vile hata mafuta vile inapanda inashuka, ikishuka inashuka shilingi 1, lakini inapanda, ikipanda inapanda shilingi 10 ama shilingi 10 na Sasa ukiona hiyo ni uchumi ambao umetupandisha, uchumi imetulemea sana. Kuna hizi makampuni ambao wamekuja kutukaribia ili atupie potapota kwa ajili ya mkopo, na tukiona yenyewe ni kama alikuwa anataka atusaidie, lakini inatuharibu sana zaidi, kwa sababu pesa ambayo tunalipa hawa, tunalipa pesa kuliko kiwango. Kitambo umalize hiyo potapota ni kama umelipa pikipiki ngapi? Tatu.
Sisi vile tuko nahangaika, haswa kuna vitu zimepandishwa, zingine inashuka.
Uchumi ndio mpaka raia ahisi aje, kuliko pengine wakati mmoja serikali anakuambia sijui dola imerudi from sijui 160 something to 129, but actually that is not reality. Uchumi uko na usitokani ya pesa ndani ya mfuko wako kama raia. Unaweza kununua vyakula ukule kwa siku bila kuombaomba. Alafu na ukitaka sana kuelewa mtafaruku ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, unaangalia kupitia kwa masuala ya kusema empowerment. Hiyo empowerment ni ile lishe ya kuongeza umaskini kusudi wawe na uzito fulani kuzungusha raia kwa minajili ya kura ambazo tunaelekea pale 2027.
Wakati mwingine ulisema wachache wanajivunia na wengi wanavumilia. Sasa sisi tunavumilia. Hasa Bomet, unasikia saa zingine tunang'oa chai. Sio ati tunang'oa chai juu hatupendi chai. Ukichuna chai kuuza, unauza na shilingi 14. Lakini fertilizers na yule mtu anakuchunia chai, kitambo upate bonus ni kama sio hata kama unafanya hasara. Chai inaonekana kwa shamba yako, lakini kitambo upate bonus, kuna Green Feta wameshafungua kasako karibu na factory, wananyonya hizo pesa. Sasa unaona mkulima ako na shida, mguu ni kama imepatwa na hiyo shida, imepasuka, vidole tena imekuwa na shida zingine. Sasa tunaomba rais, tunaona madeni inakopwa ng'ambo, lakini hatuoni. Hata hapa Bomet kuna recarpeting ya barabara. Sasa barabara inarekapetiwa leo, miezi 3 inaharibika.
Asante sana. Ni maoni tu ya baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wanasema kwamba ijapokuwa serikali hii ya Kenya Kwanza imejaribu kuimarisha uchumi kupitia kilimo, viwanda na uchumi samawati, wanasema kwamba kuna haja ya kutilia mkazo zaidi baadhi ya sehemu ambazo zinahitaji uungwaji mkono ili uchumi uweze kuimarika. Kutoka kwangu hapa sina la ziada. Jina langu ni Aaron Kipkoech.
Nam, leo hii tunapoangazia masuala ya uchumi na madeni ya taifa hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili na watuambie maoni yao ni yapi kuhusiana na uchumi. Je, uchumi umekuwa kama wananchi wanahisi kwamba uchumi umekuwa na vile vile maoni yao ni yapi kuhusiana na masuala ya madeni ya kitaifa?
Kwa majina ni Sylvester Nyambane, mkaaji wa hapa Nyamira. Kwa upande wa madeni, deni la serikali liwe la kutoka nje liwe la ndani, limekuwa donda sugu. Tunaangalia serikali yetu ni kama inakopa kutoka nje, na ile mikopo ya kutoka nje imekuwa ya gharama kubwa. Hivyo basi kwenda kulipa inakuwa ni maradufu. Kwa mfano kama ni bilioni 10 tunafaa kurudisha bilioni 10 nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni shida. Kupunguza inamaanisha kwamba serikali irudi chini, iangalie jinsi ambavyo inakopa na jinsi ambavyo inatumia. Yale madeni ambayo tuko nayo hayajatumika kwa usawa, na ukweli ni kwamba wamekuwa wakiponda zile pesa. Mzunguko wa pesa umekuwa chini, kumaanisha pale kuna wachache wanaofaidi zaidi, na hapa sisi ambao ni watu wa chini hatufaidi kitu. Kwa hivyo unaposimama useme kwamba uchumi umestawi and chakula kimerudi chini, sisi hatuoni, lakini wale ambao wanasema hivyo ni wale wako kwa meza kuu. Meza kuu unaweza sema kwa sababu pesa ipo, ukitoka nje unachukua hizi pesa unaita empowerment za kuiba tu. Kwa hivyo mambo ya uchumi kidogo hakuna, pesa hakuna.
Majina ni David Kwalanda, mkaaji na mfanyabiashara wa Nyamira. Mimi kwa kuangalia kwangu, mimi sioni kama uchumi inaendelea kustawi kwa sababu ukiangalia Ni aibu sana ukisikia serikali kwamba inakopa deni kulipa deni. Hakika hata mimi wakati nafanya biashara huwa naambiwa kwamba usijaribu kukopa deni ili ulipe deni ingine, ni kama kuongezea mwananchi mzigo. Na shida ambayo inafanya pia tunaangalia kwamba hii Kenya imeanza kutumiwa vibaya. Unaona hizi pesa tunadanganywa, wananchi wanadanganywa kwamba na empowerment. Hakuna vile unaweza ambia mwananchi unamletea pesa ya empowerment ulete shilingi milioni 4 alafu mtu apate shilingi 64 wakati wamegawana hizo pesa. Sione kama hiyo ni njia moja kuambia watu kwamba uchumi inanawiri. Uchumi inanawiri tu kwa mifuko ya watu wa siasa. Tukiangalia siasa ya saizi, unaona upande wa ODM wanasema kwamba wanang'ang'ana kutekeleza matakwa ya NADCO. Hiyo tu ni kuieleza ya kuonyesha kwamba uchumi inanawiri kwa mifuko ya wanasiasa, sio kwa mifuko ya wananchi. Wananchi tunateseka hapa chini. Kila kitu imekuwa bei kali, kila kitu inaongeza bei usiku na mchana.
Uchumi bado haijakuwa. Tunaomba kama ni uwezekano Rais William Ruto ajaribu kuiga mfano wa Rais Kibaki. Ukiangalia wakati wa Kibaki na wakati huu, uchumi umeendelea kusoroteka sana. Tunaishi kwa madeni sisi wenyewe kama watu wa chini tumeteseka sana. Tumeteseka kabisa, hata tunalia tu, tunashindwa vile hata kunapeleka watoto wetu kwa shule. Imekuwa ni shida, hata kukula kwa nyumba imekuwa ni shida. So mi naimisha tu serikali kama ingekuwa inafuata ile mtindo ama ipate provisions from wale watu wale wenye walikuwa katika enzi zile za Kibaki, waige ule mfano, wajue ni mbinu gani alizotumia ndio uchumi ikakuwa sawa. Sababu saa hii kusema ukweli tumeteseka sana. Sisi kama wakazi wa Nyamira tumeteseka, tumeteseka kabisa.
Na hao ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakipinga yale matamshi ya viongozi wa serikali kwamba uchumi umekuwa, wakizidi kulalamikia hali ngumu ya maisha wanayosema kwamba imewasababisha wananchi wengi kukosa hela mfukoni. Kiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.